Yo, kila kabila lina sifa zake za kipekee ambazo hulitofautisha kabila moja na lingine. Lakini mbali na sifa hizo, kuna sifa nyingine nyingi za urembo ambapo ni makabila machache tu ambayo yamebarikiwa kuwa na wanawake wazuri zaidi. Ngoja nikurahisishie kwa kukupa makabila 10 yenye warembo zaidi nchini Tanzania. Namba 1, Wahiraki. Hawa ni wanawake wa jamii ya Iraki inayopatikana kaskazini mwa Tanzania. Wameenea mikoa yote ya Tanzania. Ni wanawake waliozaliwa na muonekano mzuri sana, hususan muonekano wa sura zao pamoja na nywele zao. Warangi. Hawa ni wanawake wenye sura nzuri ya kuvutia wanaopatikana Kondoa. Wana nywele za asili ya Waarabu. Namba 3, Wanyiramba. Hawa pia ni wanawake wazuri sana wanaopatikana katika mkoa wa Singida. Usipokuwa mwangalifu utawafananisha na Wanyaturu. Wamasai. Kabila hili linapatikana sana katika mkoa wa Arusha na Manyara na ni kabila lenye wanawake wenye sura nzuri za kuvutia sana. Namba 5, Wahaya. Huwa wanapatikana sana huko kanda ya Ziwa, hususan katika mkoa wa Kagera. Wanawake hawa wamejaliwa kuwa na maumbo mazuri sana na miguu ya umbo la bia. Namba 6, Wanyaturu. Hawa ni sawa na Wanyiramba, wanapatikana mkoani Singida. Pia ni wanawake ambao wamejaliwa sura zenye rangi nzuri na mvuto kama walivyo Wanyiramba. Namba 7, Wapare. Pia ni moja ya kabila nchini Tanzania lililobarikiwa kuwa na warembo wazuri sana. Wanawake hao Wapare wamejaliwa kuwa na maumbo mazuri na sura nzuri. Namba 8, Wamakonde. Kabila hili linapatikana kusini mwa Tanzania, hususan katika mkoa wa Mtwara. Ni kabila lenye wanawake wazuri sana, hasa sura na maumbo ya kuvutia. Namba 9, Wasambaa. Najua unaweza kubisha, lakini kwa utafiti uliofanyika, kabila hili ni kabila lenye wanawake wazuri na mafundi haswa kila upande. Kama uamini, basi jaribu kutembelea mkoa wa Tanga uone maajabu. Namba 10, Wanyakyusa. Wanawake hawa wanasifiwa sana kuwa na maumbo tamanishi na ufupi wa kumtoa simba mbugani, na utawajua kwa rangi zao nzuri nyeusi za kung'aa kama chocolate. Usisahau kutufuatilia kupitia Instagram kama Epic TV Tanzania.